Tumeitangaza TMA ya kimataifa sasa hivi. Pengine labda kwa mtazamo wako tumezingatia nini mpaka sasa hivi TMA ya mwaka 2024 tuitangaze kuwa ni TMA ya kimataifa?
Ya kwanza wale yote tunamshukuru sana Mungu, lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro ambaye alikuwa na maono kwamba tuwe na kamati ya kitaifa ambayo itasaidia swala zima la kuratibu tuzo za muziki mwaka huu. Na kamati hii ilijaa wabobezi ambao wanajua tasnia ya sanaa inakwendaje, biashara ya sanaa ikoje, wasanii wanafanyaje biashara, na kuleta mawazo mapya kwamba kuwa TMA 2024 ije kivingine, na kama unavyosikia kwamba imekuwa sio kazi kubwa, lakini kwa sababu wasanii wetu pia walishajipambania, muziki wetu uko juu, hata tulivyowashirikisha MTV pamoja na wenzetu wa BET, halikuwa jambo la kusema kwamba hivi, lakini waliona kwamba tuna kamati nzuri inaweza kufanya hiyo kitu, lakini tuna muziki mzuri, wasanii wetu wameweka muziki wetu kwenye level za juu. Ilikuwa kwao ni rahisi na kufurahi kwamba tutakuja kushirikiana nao. Kwa hiyo jambo hili la kujivunia, na tunajua tuzo za mwaka huu kwa kweli zitakwenda vizuri.
Unahisi hii itapunguza yale malalamiko labda ya wasanii kwamba wao wapo nominees kwenye tuzo za kimataifa, tuzo kubwa duniani, wanazichukulia kawaida tuzo za nyumbani hapa? Unahisi hii itapunguza na itawapa nafasi ya kwanza kuziheshimu tuzo zetu?
Nadhani kati ya malalamiko yalikuwa ni hayo, lakini sasa kuleta watu wa kimataifa kufanya kazi pamoja, maanake tumejibu maswali yao, tumejibu maombi yao. Ya kwanza bwana, tuzo zetu basi tunataka zisaminike, ziweze kuaminika, na ndio maana utakuta hata kuna chombo cha ukaguzi Deloitte, ni chombo ambacho kinafanya ukaguzi na kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinakwenda vizuri, na hiki ni chombo cha ukaguzi cha kimataifa. Kwa hiyo yote hii ni kuhakikisha kwamba tuzo zetu zinaendelea kuimarika. Unajua zilikuwa zimepotea kwa miaka 7, mwaka juzi zikarudi mwaka jana, lakini bado kulikuwa ni kuzijenga. Na hii kamati ambayo imekuja kuongeza nguvu, kwa kweli tunategemea mambo makubwa, na sidhani kama kuna msanii atakaa nyumbani. Nani hataki visibility? Nani hataki kuonekana kitaifa na kimataifa? Nani hataki kuingia kwenye mikataba mikubwa na makampuni kwa ajili ya biashara? Kwa hiyo Watanzania, wasanii, nadhani wajivunie hili, na tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mazingira yanaendelea kutengenezwa na dunia inaendelea kufunguka, maanake tuzo hizi zinakwenda kuwafungua zaidi wasanii wetu kwa sababu zinakwenda kimataifa.
Okay, asante sana. Nasema asante sana kwa muda.
Asante sana.
Kama kuna chochote labda ambacho unaweza kuongea na Watanzania, I think this is time.
Moja kwanza, Global Media, si mnajiita Global, sisi tunawashukuru sana vyombo vya habari kwamba mmeendelea kufanya kazi nzuri, lakini pia Watanzania, tutakapofungua dirisha la upigaji wa kura, Watanzania jitokezeni kupiga kura, na upigaji wa kura utakuwa tu sio kwenye mitandao ya kijamii au kwenye digital platform, lakini hata simu za viswaswadu, utaratibu mzima tutautangaza. Lakini wasanii nao wajitokeze, wa muziki kuhakikisha katika categories ambazo zimetangazwa kwamba wanawania kweli kweli, usibaki nyumbani, kwa sababu tuzo hizi zinakwenda kukutoa wewe msanii na kuona kwamba bwana, sanaa yako ni biashara yako, sanaa yako ni ajira yako. Na kwa umoja sisi kama Watanzania wote tujivunie kwamba tuna tuzo zetu, lakini pia huu ni muziki wetu.
Okay. Naomba nimalizie na hili la mwisho. Kumekuwa siku za nyuma hapa kwenye tuzo, haswa tuzo zote ulimwenguni, kumekuwa kuna malalamiko kwamba kuna watu wanaonewa, kuna watu hawajatendewa haki na vitu kama hivyo. Vipi kwa sasa hivi tuzo za Tanzania TMA, tutarajie vitu kama hivyo au kuna namna inabidi kuna system imefanyika ili kuboresha vitu vya aina hii?
Kwanza malalamiko kwenye tuzo huwa yapo, kwenye tuzo hata zile za kimataifa. Lakini lengo kubwa la hii kamati iliyokuja ilikuwa pia kujaribu kupunguza malalamiko. Lakini lengo kubwa la kuipa kampuni ya ukaguzi na uhakiki kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri ni hiyo, ni kwa sababu ya kupunguza malalamiko. Lakini pia kuzifanya tuzo hizi za kimataifa kwa kuleta BET na MTV Africa ilikuwa tena ni hiyo katika kuhakikisha kwamba tuzo ni bora, na tuzo zinapokuwa bora na watu ambao wanasimamia zile tuzo wanaaminika, basi hata wasanii wanaaminika na malalamiko yale yanapungua. Kwa hiyo mimi Hakikisha wasanii kwamba kamati yetu ambayo iliteuliwa na Baraza la Sanaa Taifa tupo kuhakikisha kwamba tuzo hizi sasa Watanzania na wasanii wetu wanaendelea kujivunia na badala ya kuwa na malalamiko. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mchakato unaenda vizuri na tuzo kweli zinapatikanika kwa wale watu walioshinda.
Asante sana. Asante. Asante. Yes, nilikwambia kwamba hapa tupo Johari Rotana ambako ni uzinduzi rasmi wa tuzo za TMA Tanzania Music Award, ambako kama Global tumetia timu na tumekujuza yale yote ambayo yameendelea hapa. Mimi naitwa Official Roykan_255 kama ina crush wa dadako. Ogopa sana matapeli. Behind the camera nipo na mzee wangu ambaye ni faza kabisa Mtima. Asante sana.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.